Ingine siku, lakini hapo ndipo tunatoa mafundisho yetu. Wagalatia 4:19 nitasoma. Vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Narudia tena, vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Haleluya. Kulingana na hili somo, inawezekana Kristo akaumbika katika maisha ya mwanadamu. Kristo Yesu akaumbika katika maisha ya mwanadamu. Na wale ambao wamekuwa pamoja nasi na wale ambao tumeona ya kwamba tuliokoka tuna umbo mbili. Linasema umbo la Adamu wa mavumbi na umbo la Adamu wa mbinguni ambaye ni Kristo. Na hapa Paulo anaandikia kanisa la Wagalatia na anasema nina utungu mwingi katika maombi hadi Kristo Yesu atakapoumbika ndani ya maisha yenu. Na mimi pia katika jina la Yesu ninaomba, nina utungu katika jina la Yesu. Tena naomba sana, tena nitaomba sana Kristo Yesu aumbike kwangu na Kristo Yesu aumbike katika maisha yenu katika jina la Yesu. Kwa nini Kristo Yesu aumbike katika maisha yenu? Nitarudia tu kwa sababu ya wale ambao hawajakuwa pamoja nasi. Tuliona ya kwamba huyu Adamu wa mavumbi hakuna kitu ambacho anaweza akatenda ambayo huyu ni mwili. Lakini tukaona ya kwamba Kristo Yesu akiumbika katika maisha yako kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana, unaweza ukatenda mambo makuu, unaweza ukatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Mradi Kristo ameumbika ndani mwako, una Kristo ndani mwako, una umbo la Kristo ndani mwako, hakuna jambo ambalo haliwezekani katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Narudia tena, mradi Kristo Yesu ameumbika ndani mwako, una umbo la Kristo ndani mwako, una sura ya Kristo ndani mwako, hakuna jambo aliwezekani katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu. Tukaona ya kwamba ili Kristo aumbike ndani mwetu lazima tumfahamu, lazima tumwamini, na kitu kingine lazima tumtii katika jina la Yesu. Ili aumbike ndani yetu tuwe na umbo lake, lazima tumfahamu, lazima tumwamini na lazima tumtii katika jina la Yesu. Nikasema wiki hii tutakuwa tunaendelea kitabu cha Yohana ili tuweze kumfahamu Kristo, jambo la kwanza, ili tuweze kumwamini Kristo na ili tuweze kumtii Kristo, ili aumbike ndani yetu katika jina la Yesu, ili tulete tofauti katika maisha yetu, ili tulete tofauti katika maisha ya watu wengine, na tubadilishe hali zetu na tubadilishe hali za watu wengine katika jina la Yesu, ili jina lake Mungu litukuzwe katika maisha yetu, na tuwe barua inayosomeka inayodhihirisha Mungu katika jina la Yesu. Mungu yuko, Mungu yuko, Kristo yuko. Aliyotenda siku za kale anatenda leo, na atakutendea na atatutendea, na tutakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Haleluya. Nipungieni mkono. Acheni waambie, siku zinakuja, na nawaambia ukweli, siku zinakuja, haziko mbali. Kila mmoja wetu atakuwa na ushuhuda, ushuhuda uliye hai ya kile ambacho Mungu anaweza akatenda katika maisha ya mwanadamu. Watu watakuwa wanasimama hapa wanashuhudia, unasikiza, unasikia kama ndoto. Hazitakuwa ndoto, ni mambo ambayo Mungu anayatenda. Biblia inasema ni yule jana, ni yule leo, ni yule milele. Mungu habadiliki. Nisikieni wanadamu, Mungu habadiliki, Mungu hajaibadilika. Ni wanadamu wanaobadilika, ila Mungu habadiliki. Ni yule jana, leo, ni yule leo hata milele. Kristo Yesu ni yule yule aliyekuwa na mitume, aliyekuwa na kanisa la kwanza, ni yeye yule yule. Tutakapomfahamu vile kanisa la kwanza lilimfahamu, tutakavyomfahamu vile baba wa imani walimfahamu, na tumuamini na tutembee katika utiifu, mimi nakwambia katika jina la Yesu utaona mambo ya kushangaza katika maisha yako. Wewe mwenyewe utashangaa, ni ndoto naota ama si ndoto. Haleluya. Nilikuwa nasikiza mhubiri mmoja, ni mzee, haleluya, ambaye ametembea na Yesu na akawa anahitaji pesa.
Bwana asifiwe, nipungie mkono. Akawa anahitaji pesa na akaenda kwa akaunti yake, akaambia wenye banki, nataka milioni 5. Akamwambia pesa yako, akaunti yako ina kitu. Akamwambia nataka milioni 5. Wakamwambia akaunti yako ina kitu. Akamwambia narudi baada ya muda dakika 30, nikija nipate milioni 5 kwa akaunti. Akatoka akaenda kupiga shughuli zake, akirudi, Bwana asifiwe, shule akastuka, akamuuliza vipi? Akamwambia kuna mtu amekuwekea milioni 10. Haleluya, Bwana asifiwe. Wazee wa imani waliotembea na nani? Waliotembea na Yesu. Bwana asifiwe. Yesu anaweza akatenda haya mambo. Wacheni mimi niwaambie, acheni mimi niwaambie, katika jina la Yesu, mwaminini Kristo, mwaminini Bwana katika jina la Yesu. Kwa nasikiza mwingine, huyo si mzee, ni kijana, katika jina la Yesu. Nawatia moyo, Kristo Yesu aumbike ndani mwako. Haleluya. Unajua chairman anasema imebaki miezi 3. Miezi 3 ni muda mrefu sana machoni kwa Mungu. Mungu lisali moja, Mungu lisali moja. Huyu mzee aliwaambia 30 minutes kutakuwa na pesa. Haleluya. Siku moja anasema huyo anashuhudia ni kijana, anasema yeye akiwa kijana baba yake alikuwa mhubiri, na siku moja wakawa na shinda sana za kifamilia, za kifedha, hawana kitu, na baba yake ni mhubiri, na baba akawaambia wacheni tumuite Mungu, na wakaanza kumuita Mungu, na anasema katoto kalikuwa kamekuja kutembea, nafikiri saizi ya kina Ndeivi hivi, kakajazwa na Roho Mtakatifu, kakaanza kunena na lugha, kakaanza kusema hivi ndivyo anavyosema Bwana, hivi ndivyo anavyosema Bwana. Sasa yule kijana akataka kusikia Bwana anasema nini. Bwana akasema, Bwana anasema hivi, andika hii namba na upige hii namba na useme ikupatie pesa. Yule kijana yeye akaandika. Bwana asifiwe. Baba yake ni mhubiri, baba yake bado amini hii mambo. Kijana akaandika. Anasema walipomaliza maombi akaambia babake situpige. Babake akamwambia si upige, si upige, si upige. Haleluya. Anasema sasa yeye aliogopa. Anasema akaandika namba, lakini akaongea kama babake. Bwana asifiwe. Akasema mimi ni mchungaji fulani, ni kijana wa mchungaji, anaongea kama babake. Mungu ameniambia nikupigie simu ulete pesa. Sasa yeye akangojea atukanwe. Yule mtu akasema, na Mungu kuanzia leo nimekuamini, nimekuamini, nimekuamini. Bwana asifiwe. Yule kwa simu pande ile anasema Mungu nimekuamini, Mungu nimekusikia. Bwana asifiwe. Akamuuliza, mwanajeshi alikuwa amepigiwa simu, ameenda peacekeeping, na akiwa kule alikuwa anaweka fungu lake la kumi, na anasema nikirudi kwetu, ndio hapa hapa Afrika, nikirudi kwetu kule Mungu utanielekeza kutuma ili fungu la kumi, huko ndiko nitatuma. Amerudi juzi yake na amepokea simu akimwambia Mungu amekuambia unitumie hizo pesa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakatumiwa pesa mingi zenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni mambo ambayo yanayotendeka kwa wale ambao walio na Kristo Yesu. Kwa hivyo sasa na Disemba ni muda mrefu sana, mimi nakwambia ukweli. Sasa na Disemba ni muda mrefu sana. Hata leo Kristo Yesu ana uwezo wa kutenda kitu katika maisha yako, katika maisha yetu, kwa siku moja, katika jina la Yesu, hali zako za kimaisha zikabadilika katika jina la Yesu. Yule mama ambaye alikuwa na madeni, mtoto wake alikuwa amechukuliwa kwa sababu ya madeni, na akaenda kwa Elisha asijue la kufanya, asijue nyuma na mbele. Alikuwa ameenda kwa Elisha akitarajia Elisha atamsaidia. Akamuuliza una nini? Haleluya. Hatimaye kale kama mafuta akaambiwa, enda uza, lipa madeni yako, na hiyo ingine maisha yako yote tumia hiyo pesa. Akaondoka kwa madeni, akaingia kwa utele. Hayo ndiyo Mungu awezaye kufanya. Hizo hizo siku za Elisha ambapo palikuwa na njaa katika Samaria, ilikuwa na njaa, walikuwa wanakula kichwa ya nani? Walikuwa wanakula vichwa ya punda na mavi ya njiwa. Haleluya! Ndio ilikuwa chakula siku hizo, hakuna unga, hakuna chochote. Mungu akasema kesho wakati kama huu Haleluya. Kutakuwa na chapati. Haleluya. Kutakuwa na chapo, watu watakula chapo, watu watakula kila kitu. Haleluya. Yule anayeegemea mfalme akaambia Elisha, Elisha, hizi ni za kwako. Hai, hata Mungu afungue madirisha ya mbinguni ile haliwezekani. Elisha akamwambia, sikia wewe, utaona kwa macho wala utashiriki. Ilipofika kesho, Mungu alitenda kama alivyosema. Watu ambao walikuwa wanakula vichwa vya punda, mavi ya nini? Mavi ya njiwa. Haleluya. Kuna wakati, sijui kama ni wakati wa Elisha, walikuwa mpaka wanakula watoto wao. Bwana asifiwe. Lakini kesho kama alivyosema Mungu, wakawa wanakula chapati, wakawa wanakula nyama John, wakawa wanakula kile wanataka katika jina la Yesu. Nisikieni niwaambie, subiri injili ya prosperity, lakini hivyo ndivyo alivyo Mungu wetu. Kwa siku moja hali zako zinaweza badilika. Nisikieni katika jina la Yesu. Msikate tamaa, wacheni Kristo Yesu aumbike ndani ya mioyo yenu. Muwe na umbo la Kristo Yesu awezaye kuyatenda yote. Ndio Paulo anasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, katika Kristo atutiaye nguvu, katika Kristo ambaye ni muweza wa yote. Wacha Kristo Yesu aumbike ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Muradu na Kristo Yesu, usikate tamaa. Muradu na Kristo Yesu, usivunjike moyo. Ni asubuhi moja na maisha yako yakabadilika. Yusufu aliamka asubuhi moja akiitwa mabusu, hakuwa na tumaini, na asubuhi nyingine akawa anapigiwa saruti katika jina la Yesu. Mordekai aliamka asubuhi moja akiwa mlinda lango, na siku nyingine akawa nyumba ya mfalme katika jina la Yesu. Mimi nawaambia siku zinakuja katika jina la Yesu, hamtaamini kile ambacho mtakuwa mnasikia. Na hizo siku zinakuja, haziko mbali. Na waambia hizo siku zinakuja, haziko mbali. Haya, tuendelee katika jina la Yesu. Pale tuliachia, tulisema leo tutaangalia kitabu cha Yohana. Jumatano tulizungumza, lakini network ikatukosea. Kwa hivyo kwa wepesi nitarudia kwa sababu hayo mambo mbio mbio. Sura ya kwanza mstari wa 5 nitasoma. Nayo nuru inang'aa gizani, wala giza alikuweza kuipambanua. Haleluya. Biblia inasema Kristo Yesu alipokuja kwanza alikuwa uzima. Sitazungumzia, nilizungumza sana Jumapili kuhusu hiyo. Biblia inasema akawa nuru ya yetu. Biblia inasema hiyo nuru ufalme wa giza haukuweza kutambua. Nataka kukuambia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ukiwa na Kristo Yesu ndani ya maisha yako, ufalme wa giza katika jina la Yesu, nakwambia ukweli, narudia tena, hauwezi ukaelewa, hauwezi ukapambanua kile ambacho kinaendelea katika maisha yako. Nisikieni katika jina la Yesu. Watu ambao wanaosema hautafaulu hawajui wanasema nini. Narudia tena, watu ambao wanaosema utafaulu hawajui wanasema nini. Si wanaosema peke yake, hata wale ambao wanaofanya vitu kinyume nawe ili usifaulu, hawa watu hata wasikusumbue. Ni watu ambao hawajielewi wala hawaelewi chochote. Ukiwa na Kristo Yesu ndani ya moyo wako, Biblia inasema ufalme wa giza hauwezi kabisa ukapambanua Kristo Yesu, ukajua Kristo Yesu anatenda nini katika jina la Yesu, wala atatenda nini. Ni Kristo Yesu peke yake ndiye ambaye anayejua kile atatenda. Haleluya. Hawasikusumbue katika jina la Yesu. Wasikusumbue kabisa. Muradu na Kristo Yesu hawajui kabisa wala hawawezi kujua kile kitatendeka. Na niliwaambia Jumapili, kila wakati ukiwa na Kristo Yesu utawashangaza maadui zako. Kuna watu kidogo tu katika Biblia ambao ningetaka tuangalie katika jina la Yesu, ambao maadui zao walishangaa na wakajuta, kwa nini tulifanya kile ambacho tulifanya. Haleluya. Kwa nini tulifanya kile ambacho tulifanya? Mtu mmoja ambaye tungeangalia katika Biblia ni mtu ambaye anaitwa Danieli katika jina la Yesu. Wale maadui za Danieli kwa sababu ya wivu, maana Danieli hakuwa wa nchi yao, wakamtafutia makosa, wakakosa makosa, lakini wakasema huyu Danieli tutamkamata katika dini yake. Wakapanga njama, wakafanya kila kitu, na mfalme akakubali njama yao, na wakamtupa katika shimo la simba. Na kuuliza swali, Kama hawa watu, Pastor Morris, wangalijua kile kitatendeka baada ya Danieli kutupwa katika shimo la tundu la simba, wangalitenda hivyo, wangalitenda. Lakini wao, haleluya, wao katika akili zao, katika hekima yao, katika uovu wao, katika ubaya wao, walifikiria ya kwamba wanamwangamiza Danieli, walifikiria ya kwamba wanamaliza Danieli. Hawakujua ni kitu gani ambayo kilikuwa katika akili, ni kitu gani ambacho kilikuwa katika akili ya Mungu, ni kitu gani kilikuwa katika fikira ya Mungu kwa kile ambacho walichokuwa wanakitenda. Ila katika akili ya Mungu, Mungu alitaka kuwadhibitishia ya kwamba yeye ndiye mwenye uwezo. Mungu alitaka kuwadhibitishia ya kwamba ni yeye aliye na kauli ya mwisho katika jina la Yesu. Yale yalikuwa yamekusudiwa kwa ajili ya kumaliza nani? Kwa ajili ya kumaliza nani? Akili hawa walijua wamemalizana na Danieli. Nina hakika nisikie katika jina la Yesu. Hai, ukiwa na Kristo ndani, hawa watu wanaokupangia mabaya, hata wale wanaenda kwa uganga, hata wale wanaofanya mazinga umbwe, hawajui wanafanya nini, hawajui wanafanya nini. Katika jina la Yesu, hakuna awezaye akakumaliza ukiwa na Kristo Yesu. Kwa hivyo uovu wao, hebu niwaulize swali, hawa ndugu zake Yusufu kama wangalijua kile ambacho kiko katika akili ya Kristo, mimi nawaambia hawangeleusa Yusufu. Haleluya! Wangalijua kile wanapinga, kumbe ndio wanasaidia kutimia. Wangeleusa nani? Wangeleusa nani? Wangeleusa Yusufu. Kwa sababu gani? No one can comprehend kile Kristo anachokifanya. Ukiwa na Kristo ndani mwako, tuliona siku ya Jumapili, usiwe na wasiwasi, huwezi eleweka, huwezi someka katika jina la Yesu. Kama wanaweza kumsoma Kristo, wanaweza kukusoma wewe. Kama wanaweza kumuelewa Kristo, wanaweza kukuelewa wewe. Mimi nakwambia katika jina la Yesu, kwa siku moja watafikiria umeisha, kwa siku moja watafikiria umeangamia, lakini wakiangalia siku inayofuata wanashangaa, ilikuwaje? Umetokea wapi? Umeendea wapi? Vimekuwaje? Kalikuwa kanandaiwa, kalikuwa kamefukuzwa, kalikuwa kana nyuma, kalikuwa kana mbele. Wanashangaa umeendaje, vimeendaje? Mimi nawaambia wewe kuwa na Kristo katika jina la Yesu. Wacha hili kanisa tuwe na Kristo, msingi wetu huwe ni Kristo Yesu. Mimi nawaambia hawa wanaotuendea kichawi, wanaofanya uganga, wanaotumia maroho ya baharini, wanaotumia majini, afadhali tuwacheke katika jina la Yesu. Simuwacheke kidogo, wachekeni katika jina la Yesu. Hawa ni watu wa kuchekwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawajui, no one can comprehend Christ Jesus. Hakuna wezaye hata katika maisha yako katika jina la Yesu. Ibilisi hawezi katika jina la Yesu. Leo tunaweza kuwa katika shimo, lakini kesho tuko katika nyumba ya mfalme katika jina la Yesu. Leo tunaweza kuwa tunalala njaa, lakini kesho ikawa ni sisi tunalisha wenye njaa katika jina la Yesu. Leo tunaweza kuwa tunalala nje, lakini kesho ikawa ni sisi tunapatia wasio na makao makao katika jina la Yesu Kristo. Leo huenda watoto wetu hawasomi, lakini kesho tukawa ni sisi tunalipia maelfu karo ya shule katika jina la Yesu. Leo tunaweza kuwa wagonjwa, lakini kesho ikawa ni sisi tunawekelea wagonjwa mikono na wote wanapona katika jina la Yesu. Wewe kuwa na Kristo Yesu anayeleta mbautani katika maisha ya mwanadamu, na katika jina la Yesu Kristo Yesu mwana wa Mungu anaweza akaleta mbautani, na si anaweza, ataleta mbautani, ataleta mbautani katika maisha yako, ataleta mbautani katika maisha yangu, ataleta mbautani katika kanisa hili. Mimi nawaambia, wakati wa kutembelewa kwetu ni sasa, majira yetu ni sasa. Mimi nawaambia katika jina la Yesu, majira yetu, mke wangu, majira yetu ni sasa. Mimi nawaambia, ngojeni mtaona katika jina la Yesu. Haleluya. Oh. Haleluya. Ukiwa na Kristo Yesu, ukiwa na Kristo Yesu, ukiwa na umbo La Kristo Yesu. Ndio Paulo anasema nina utungu hadi Kristo Yesu haumbike ndani mwenu, kama vile Mungu aishio na Kristo Yesu haumbike ndani mwako, na Kristo Yesu haumbike ndani mwako, na Kristo Yesu haumbike ndani ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili watu washangae, ili shetani ashangae, katika jina la Yesu, mambo awezayo kuyatenda Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Na tena Mtakatifu yake Yesu mwana wa Mungu ni yule jana leo, ni yule hata milele, ni yule jana leo, ni yule hata milele, anayetenda makuu, anayetenda makubwa, katika jina la Yesu na tena Mtakatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Angalieni ya Hamani na Mordekai. Hamani alikasirika kwa sababu Mordekai hakumuinamia, akaamua kile atafanya. Mimi nakwambia, angalijua kile kimo katika mawazo ya Kristo, angesema kuinamua kukae, angesema acha tu akae hapo hata asiponiinamia. Lakini angalia kile kilifanyika, Mordekai akachukua nafasi yake kwa sababu hakujua nini himo katika mawazo ya Kristo. Tusomee Pastor Morris wa Korintho wa kwanza 2:11. Yule anayeniambia some Jeremiah 29:11, naye atusomee. Naenda kwa kazi katika jina la Yesu.
1 Corinthians chapter 2 verse 11. The Bible says that, for who knows a person's thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God except the Spirit of God.
Jeremiah 29:11.
For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope.
Yes, mimi nauliza, ni nani ajuaye mawazo ya mtu isipokuwa roho yake? Biblia inasema nani ajuaye mawazo ya Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu? Na Mungu anasema hapa, sikieni mawazo niliyo nayo, mawazo yenu mema kwa ajili ya kuwapatia siku zilizo na tumaini. Siku zilizo na tumaini. Na Biblia inasema ni Roho Mtakatifu wa Mungu peke yake anayejua mawazo ya Mungu. Nisikieni, mawazo ya Mungu hayako na hanti yako, mawazo ya Mungu hayako na hanko yako, mawazo ya Mungu hayako na ibilisi, hayako na mchawi, hayako na mbosi wako, hayako na jirani yako. Kile Mungu anakuwazia hakiko na mwanadamu yeyote isipokuwa Roho Mtakatifu. Nisikieni, katika haya maisha sikiza kile Roho Mtakatifu anasema, wala si mchawi wala si mwanadamu, katika jina la Yesu. Kama Roho Mtakatifu anakwambia utafanikiwa, hakika utafanikiwa. Kama Roho Mtakatifu anakwambia utanawiri, hakika utanawiri. Kama Roho Mtakatifu anakwambia utaolewa, hakika utaolewa. Kama Roho Mtakatifu anasema wewe ni tajiri, hakika wewe ni tajiri. Hawa wengine wapuuze katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ukisikia mchawi akisema pale alienda ndio mwisho, ule umesikia mwingine akisema kale tulifunga hapo ndio mwisho, hakuna mahali pengine anaweza enda. Nisikie kile mbali ambao wachawi na mashetani anaweza fika ni kwa shetani kuzimu. Hakuna mahali pengine wanaweza wakaenda. Lakini sisi katika jina la Yesu, michoro yetu, plani yetu, maisha yetu yako zaidi hapo, yako mbinguni katika jina la Yesu. Hakuna awezaye kusoma nani. Mimi nauliza, ni nani aliyeketi katika shauri la Mungu? Ni nani aliyeketi katika shauri la Mungu? Ni nani ambaye anayeshauri Mungu? Nani aliyeketi katika shauri la Mungu? Nani aliyeketi? Who sat in the council of God? Biblia inasema hakuna katika jina la Yesu. Hakuna mwanadamu anayeketi katika council ya Mungu. Hakuna shetani anayeketi katika council ya Mungu. Biblia inasema Mungu anafanya apendavyo pasipo kushauriwa. Ndiposa anaambia Musa, sikia Musa, na mbariki nimbarikie, na mhurumie nimhurumiaye, utaniona na utakufa. Hakuna mchawi aliyeketi katika council ya Mungu. Hakuna mwabudu shetani, hakuna hanti, hakuna anayekuonea wivu, si mume wako, si mke wako. Hakuna aliyeketi katika council ya Mungu ili kuambia Mungu usibariki huyu, ili kuambia Mungu usifanye huyu. Hakuna Katika jina la Yesu. Biblia inasema Mungu anayatenda mapenzi na makusudi yake katika jina la Yesu. Haleluya. Na amesema ana mafikira mazuri. Hivyo katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Mungu, haijalishi ni nani anayetufikiria mabaya, haijalishi ni nani anayetuongea mabaya, haijalishi ni nani anayetuendea, haijalishi ni nini wanaofanya, lakini nataka niwaambie kwa uwezo wa Kristo, kwa uwezo wa Kristo, kwa shauri la Mungu mwenyewe alilolifanya kabla misingi ya ulimwengu yawekwa, ya kwamba atakufanikisha, ya kwamba atakuinua, ya kwamba atakubariki kwa uwezo wake na kwa mkono wake, katika jina la Yesu yatatimia. Haleluya. Bwana asifiwe. Achana na kuvunja moyo, achana wale wanaosema utakuwa kitu, achana wale wanaosema hautaolewa, achana wale wamesema umezeeka, achana wale wanaosema hauna chochote. Mimi nakwambia hakuna aliyeketi katika shauri la Mungu katika jina la Yesu. Haijalishi nani amesema utakuwa bure, hakuketi katika shauri la Mungu. Hana mawazo ya Mungu, hana picha ya Mungu, hana mpango wa Mungu, hana plani ya Mungu. Wacha niwaambie, hata kesho yao wenyewe hawajui. Nipungie mkono. Sasa kachawi kana kusumbua, kana nyenyenyenyenye, hata kesho yake yenyewe hakajui itakuwaje. Kesho yake yenyewe hakajui kama katakuwa hai ama katakuwa kamelala kaburini, hakajui. Sasa ni wewe unasumbuliwa, mtu anasema utakuwa kitu, yeye mwenyewe kesho yake hajui. Achana mchawi, hata ambaye si mchawi, mwenye wivu, mwanadamu yeyote hajui kesho yake, ndiye atakusumbua, kesho yake yenyewe hajui. Ni kubahatisha. Jipe moyo, jipe moyo kwa Kristo Yesu. Usikate tamaa, usivunjike moyo katika jina la Yesu. Haleluya. Sema nyuma yangu, sema katika jina la Yesu. Sema kwa imani, sema katika jina la Yesu. Nitashangaza adui zangu kuanzia Ibilisi na wakala wake. Sema katika jina la Yesu Kristo, nitashangaza adui zangu akiwemo shetani na wakala wake katika jina la Yesu. Haleluya. Utawashangaza. Mimi nakwambia, weka ndani ya Kristo Yesu. Kule walifikiria watakuona umeenda huko katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaenda mstari wa 10, sema aliumba ulimwengu wala ulimwengu haukumjua katika jina la Yesu. Sio muda tutasoma, lakini Yohana 15 inasema hata sisi hawatatutambua katika jina la Yesu, kwa sababu dunia inajua kile ambacho kinatokana na dunia. Kwa hivyo usitarajie ukiwa umeokoka tase ulimwengu kupigia makofi katika jina. Kama viti zimeisha, kuna viti huku watu wasikae bila kuketi. Haleluya. Bwana asifiwe. Usitarajie ulimwengu kupigia makofi ukuambia hongera. Utasema wewe ni mpumbavu, utasema hujaelewa. Lakini wacha nikwambie, kile Kristo atatenda watajua wewe haukuwa pumbavu, ila wao ndio walikuwa pumbavu. Haleluya. Kuna watu wanashangaa, unaenda kanisani, unaenda kanisani. Unajua kuna mama aliniambia, haleluya. Na mama aliniambia kuna watu hapa barabarani wanaangalia ni nani anakuja hapa kanisani, wanamwambia tutakushughulikia. Njoo katika jina la Yesu. Njoo. Usiogope, njoo. Hapa sokoni wanaangalia nani anaenda hiyo kanisa. Njoo, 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 njoo. Tuone mwenye nguvu ni nani. Kama ni wao ama ni Mungu. Na nisikieni katika jina la Yesu, yeyote ambaye ametishia mtu kuja hapa kanisani, yeyote ambaye amekataza mtu kuja hapa kanisani, yeyote ambaye ametumia uganga, ametumia uchawi, ametumia ushirikina, ametumia fitina ili mtu asije hapa, kama vile Mungu aishivyo, kama mimi ni nabii wa Mungu, kuanzia leo katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, Kristo Yesu mwana wa Mungu, ajidhihirishe kwao, yeye ndiye mwenye nguvu. Ajidhihirishe kwao hakika kama vile Mungu aishivyo. Pastor Morris, hehehe, Roho Mtakatifu ajidhihirishe kwa watu hawa mama na wanaume wote kwa pamoja, ya kwamba yeye ndiye mwenye nguvu. Ajidhihirishe, ni yeye aliye na hatima ya wanadamu, wala si wachawi, wala si wenye wivu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, Mungu ajidhihirishe kwao ya kwamba ndiye mwenye nguvu. Kristo Yesu ajidhihirishe ya kwamba ndiye mwenye nguvu. Roho Mtakatifu ajidhihirishe ya kwamba ndiye mwenye nguvu. Wote waliofanya mazingaumbwe, waliofanya uganga, wanaotumia fitina, wanaotumia vitisho, katika jina la Yesu, kuanzia leo Kristo Yesu, Roho Mtakatifu ajidhihirishe, yeye ndiye mwenye nguvu wala si wao, katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Tunaendelea. Mstari wa 12 unasema, lakini wote waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Wote waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Nasema alikuja kwa wake wakamkataa, ulimwengu wakamkataa. Lakini sikie, Biblia inasema waliopata ufunuo wakamjua Yesu wakamwamini. Biblia inasema Yesu aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo ulio mahali hapa, wewe umepata ufunuo, ukajua Yesu ni nani, ukajua ni Mwokozi, ukajua ni Bwana, ukamwamini. Hivyo Kristo Yesu amekupatia uweza wa kufanyika mwana wa Mungu, amekupatia haki ya kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Mimi nakwambia wewe ni mwana wa Mungu. Uliyeamini nisikie, uliyemwamini Kristo Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Amini ndani ya moyo wako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na Mungu Baba ndiyo baba yako. Na Mungu anauliza, je, mama anaweza sahau mtoto aliyemzaa? Mungu anasema anaweza akasahau, lakini mimi nasema mimi Mungu Baba siwezi. Na Yesu anauliza, je, nyinyi mababa wa dunia na vile mlivyo waovu, maana watu wa duniani ni waovu. Ndio mtu anauza mtoto wake kwa shetani, analala mtoto wake, maana wanadamu wamejawa uovu. Lakini Mungu anauliza, nyinyi ambao ni binadamu mmejawa na uovu, mtoto wenu anaweza itisha samaki ukamletea mawe, akaitisha samaki ama nini? Samaki ukamletea mawe, akaitisha mkate, au mkate ukamletea mawe, akaitisha samaki ukamletea ingi. Anasema hamuwezi. Lakini anauliza, na je, baba yenu aliye juu mbinguni, baba yenu aliye juu mbinguni na ni mwema, je, hata Roho Mtakatifu mwenyewe si atawapatia? Hata roho yake si atawapatia? Mimi nawauliza asubuhi ya leo, aliye tayari kutoa roho yake kwa ajili yako, nini nchini anaweza akaunyima? Mimi nakuuliza swali, mtu ako tayari kufa kwa ajili yako, John, nini anaweza kunyima? Ni pesa? Ni nini? Biblia inasema hivyo ndivyo. Kwa hivyo jua wewe ni mwana wa Mungu. Kristo Yesu amekupatia uweza wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si yatima. Mimi si yatima. Katika ulimwengu wa roho mimi si yatima. Nina baba, nina baba, nina baba. Kikiumana namwambia baba kimeumana. Haleluya. Na ni mwenye uwezo na ni mwenye nguvu. Unajua sisi wa baba kuna mambo hatuwezi tukafanya, tunataka lakini hatuwezi. Haleluya. Hapo wanaambia nimnunulie ndege, lakini sina uwezo sahi. Nataka lakini sina. Lakini Mungu hakuna kitu hawezi. Una baba, kikiumana enda kwake, mwambie baba, mimi mwanao. Enda kama mwana. Hapa kuna menilemea. Haleluya. Sakana akichokozwa, anaambia dadi, kuna mtoto alinichokoza. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja niliambiwa, maana inasema acha niseme. Niliambiwa Uhuru alipigwa shuleni kule St. Mary. Akamwambia mtajua baba yangu ni rais. Kaenda akapiga simu, nimepigwa. Babake naye alikuwa katili, akamuuliza kwani una mikono? Bwana asifiwe. Lakini alipotoka pale hakusema ameambiwa hivyo, akasema baba yangu amesema mtajua. Yeye ni rais, mtajua, mtakiona. Hakuguswa tena. Haleluya. Lakini baba yetu hawezi kutuuliza kwani hamna mikono. Haleluya. Haleluya. Kama ni mikono, atatufundisha kutumia mikono. Biblia inasema anafundisha mikono yetu kupiga vita. Anafundisha mikono yetu kutengeza faida. Yeye atatuuliza kwani hamna mikono? Kwani hamna mikono? Hapana. Kama ni mikono atatuambia mwanangu, rusha hivi, rusha hivi. Haleluya. Fanya hivi, fanya hivi. Anatuuliza kwani hamna mikono? Hapana. Haleluya. Biblia inasema ni mvumilivu, anavumiliana nasi katika madhaifu yetu. Kwa tunaangalia Yesu kama kuhani, tutaona hayo mambo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Alitupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Na unapoomba nisikie, usiende kwa Mungu na complications mingi. Usiende kwa Mungu na mambo mengi. Mwambie Baba, mimi hapa nimo. Baba, mimi hapa nimo. Mimi ni mwanao. Baba, mlilie bila shaka na wanakuja akilia. Mradi umeenda kwake kama babako. Mimi nakwambia Mungu atashughulika. Mungu atashughulika. Anaguswa na machozi ya imani ya watoto wake. Kama enda usome Luka 18 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema wanaomulilia usiku na mchana, ingawaje atalipisha kisasi upesi. Haleluya. Ni Baba. Yesu ametupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, maana yeye ni mwana wa Mungu na sisi kama ndugu zake ametupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ni baba yako. Una baba katika jina. Hata kama baba wako dunia, una baba. Tuna baba, tunaweza enda kwake. Wachawi wasikie, tuna baba. Biblia inasema ndio baba wa maroho yote. Kwa hivyo saa zingine mashetani akileta shida, wacha niachie hapo, zungumzie hayo kwa sababu ya muda. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hilo neno likafanyika mwili likaja nasi. Niliwaambia Kristo Yesu alifanyika mwili ili hawe Adamu wa kwanza, Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ambaye tulitoka kwake aliasi, akaanguka, akashindwa na shetani. Kristo Yesu alivaa mwili wa mavumbi, ingawaje hakutokana na mwanadamu, ili aje arekebishe kile Adamu wa kwanza alifanya nini? Alikosea. Bwana asifiwe. Hiyo story ndio nimezungumzia sana. Wacha nisome 46 48 kitabu ya Yohana, niseme kitu katika jina la Yesu. 46 48 Yohana wa kwanza. Na Nathanaeli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Na Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nalikuona. Haleluya. Kulingana na hili neno na mahali pengine, maana Mafarisayo watu walipofuata Yesu, na nafikiri ni Nikodemo pale mbele, na akawa anazungumza mambo ya Yesu, Mafarisayo wakamuuliza, hata wewe umemwamini? Na wakamwambia, wewe ndio usome uone hakuna kitu chema ambacho kilitoka Nazareti. Na tunaona hapa na Nathanieli akisema hakuna kitu kizuri kilitoka Nazareti. Nina hakika Nazareti kuna vile ambavyo ilikuwa inajulikana ya kwamba hakuna kitu chema kinaweza toka mahali pale. Nisikie katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu tuliona Jumapili ni roho ya kuleta nini? Uisho. Ni roho ya kuleta nini? Uisho. Haleluya. Unajua katika familia zile tumetoka, sisi ni Waafrika, hasa kitambo kitambo, kuna mahali ulikuwa unaambiwa usidhubutu kuoa, usidhubutu kuolewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vile ambavyo nisikieni, familia zetu zinajulikana. Bwana asifiwe. Labda watu wanajua kwenu, watu ni wa kuoa na kuachwa, ni wa kuoa na kuacha, ni watu walevi, hawaendelei ama kitu kama nini. Nazareti ilikuwa na sifa kama hiyo. Nazareti ilikuwa na sifa kama hiyo. Hata alipoambiwa Mesia ametokea Nazareti, alimwambia wewe acha zako, kwani hujasoma maandiko? Hakuna kitu chema kilichotoka Nazareti. Lakini kwa sababu Kristo Yesu ni kuleta uwizo, kwa sababu Kristo Yesu ndiyo chanzo cha wema. Kristo Yesu ndiyo chanzo, si chanjo, is the source of all goodness. Nategemea ulikula viazi sana. Hallelujah. Ulimi sasa unateleza. Bwana asifiwe. Is the source of all goodness. Kwa hivyo, kwa sababu Kristo Yesu ndiyo chanzo cha kila chema, kwa hivyo chema kingetoka Nazareti. Nisikie katika jina la Yesu. Sijui ni nani alisema chema hakiwezi katoka kwako. Sijui nani, sijui ni ukoo, sijui ni babu, sijui ni anti, sijui ni bosi, sijui ni mwalimu. Kwa hiyo hata walimu wakati mwingine tulikuwa tunasoma walikuwa wanatulahani sana. It doesn't matter who said. Inaweza kuwa it is fact. Na fact ziko ni vitu vinaonekana. Lakini nisikie, Kristo Yesu ndio chanzo cha wema. Ndiposa akatoka wapi? Nazareti. Na baadhi ya nusu ya wanafunzi wake walitoka pale Nazareti. Nisikie, Kristo Yesu akiumbika ndani mwako, hata kama hakuna wema ungetoka, wema utatoka katika jina la Yesu. Mimi nakwambia something good Will come, not can, will come out of you because of Christ Jesus. Haijalishi, mimi nasema hata kama kwenu hakuna mwingine chema kishaitoka, kitatoka katika jina la Yesu, kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa kuwa yeye ni chanzo cha kilicho chema. Haleluya. Ni historia gani ya kwenu? Naomi, ni historia gani ya kwenu? Puuza katika jina la Yesu. Puuza hiyo. Puuza kile watu wamesema. Kristo Yesu, something good can come out of you. Hata kama mpenzi alikupenda mkaachana, akasema kwenda kabisa hakuna chema. Chema kinaweza toka bado katika jina la Yesu. Chema kinaweza toka, chema kinaweza toka katika jina la Yesu. Usitembee katika maono ya watu. Usiweke msingi wako on people's opinion katika jina la Yesu. Hata vile wanavyokuwa, nimesema hata kama ni fact ziko zinaonekana, something good still can come out of you because of Christ Jesus. And it will come out of you in the mighty name of Jesus. It will, it will, it will, it will, it will. Kwa sababu gani? Because of Christ Jesus is the source of all good. Hallelujah. Kwa hivyo haijalishi kule umetoka, kile kinajalisha ni nani aliye ndani mwako. Na ndiposa ukiangalia katika Biblia, watu waliokuwa na roho ya Mungu kama kina Abrahamu, mahali walienda popote walifanikiwa. Kwa hivyo si kule umetoka, ni kile kiko ndani mwako. Mimi nakwambia ni kile kiko ndani mwako. Kristo Yesu ndiye ataleta tofauti katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa imani. Sema katika jina la Yesu. Chema kitatoka kwangu. Sema katika jina la Yesu. Chema kitatoka kwangu. Sema katika jina la Yesu. Nitabadilisha historia ya kwetu. Nitabadilisha historia ya familia ya kwetu. Nitabadilisha ile jina, ile opinion watu wananiona kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Pigia Kristo Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Pigia Kristo Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Sihubiri prosperity, lakini magari yatapakiwa kwenu kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Harusi itafanywa kwenu kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Maprofesa, madaktari watatoka kwetu kwa sababu ya Kristo Yesu. Tutakuwa matajiri, tutahubiri Injili, tutakuwa watu wa maana kwa sababu ya Kristo Yesu. Maana ndiyo chanzo cha wema wote katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo usisumbukane na watu ambao wamesema hakuna chema kinaweza toka kwako. Kinaweza. Haleluya. Na kitatoka hata katika kanisa hili. Chema katika jina la Yesu kitatoka katika chema kitatoka kwako, kitatoka, kitatoka na kitaonekana na watashuhudia katika jina la Yesu. Watashuhudia. Haleluya. Wamesikia ni Wangari ama wamu? Naomba chema kitatoka kwako. Sijui kwa nini nikiomba nimeona Mungu atakufanya kitu kwako. Sijui ni kitu gani, lakini nitakuombea. God is God. Acha tu nisiseme. Tuendelee, tuende sura ya pili ili tumalize. Sura ya pili. Tanzia mstari wa ngapi ule? Mstari wa, acha nisome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yule niliambia atasomea Wakorintho wa kwanza 1:27 ni nani? Sasa tayari. Nafikiri kwa leo tutaachia hapo. Tutaendelea Jumatano, lakini kwa sasa wacha tufike hapo sura ya pili. Nitasoma. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mamake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipoisha, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi wacha tuachie hapo. Tusomee Wakorintho wa kwanza 1:27, nieleze kitu.
1 Corinthians 1 verse 27, it says, But God has chosen the foolish things of the world to put shame to the wise. And God has chosen the weak things of the world to put to shame the things which are mighty.
Nani anataka kusomea Kiswahili?
So tumechanganyikana, tuko wazungu, tuko Waswahili, tuko Wakikuyu. Pastor Morris, una Biblia ya Kiswahili? Hallelujah. Wacha nione kama nitasoma. Lakini mmeelewa? Nani hajasikia? Wasoma Biblia yako kwa sababu ya wakati. Biblia inasema na Yesu akaalikwa katika harusi. Na alipoalikwa katika harusi, unajua ni vizuri kumfahamu Yesu. Na ni vizuri kuwa na Yesu. Nisikizeni. Mfahamu Yesu vini. Fahamu Yesu kuliko vile unafahamu Kikisii. Mjue Yesu kuliko Kikisii. Huyo kiamuzi waongelezwa Kikisii hata kama niko usingizi utajibu. Hallelujah. Fahamu Yesu kuliko lugha ya mama. Mfahamu Yesu kuliko vile unafahamu lugha ya mama. Mimi nakwambia. Mariam alimfahamu Yesu. Alimfahamu Yesu kwa vile alivyozaliwa. Mariam halijua Yesu wa kawaida. Sasa watacheka. Na kaenda akamwambia Yesu, sikia Bwana, hawa hawana debate. Yesu akamuuliza, sasa mama, nina nini na wewe? Hallelujah. Lakini alijua Yesu ana suluhisho. Hallelujah. Na mimi nakuuliza, katika mapungufu yako, una hakika Yesu ana suluhisho? Unaamini Yesu ana suluhisho? Nauliza, unaamini Yesu uliye naye ana suluhisho? Amini katika jina la Yesu 100% hilo jambo Yesu ana suluhisho katika jina la Yesu. Yesu ana suluhisho la kindoa, ana suluhisho la kifedha, ana suluhisho la kiafya, ana suluhisho. Yesu ana suluhisho la kila jambo linalomkumba, linalomsumbua mwanadamu. Hakuna kitu Yesu ana jibu lake, ni sisi kujua na kuamini na kumwendea na kutii. Kwa hivyo Maria alijua Yesu ana suluhisho ya shida. Yesu ana suluhisho. Kile ambacho Yesu anachokisema ni kutii neno la Bwana, hata kama alileti maana, tii neno la Bwana, utapata matunda katika jina la Yesu. Haleluya. Na Yesu akawaambia, haleluya, kuna mitungi pale. Siku zile za kitambo wana wa Israeli ndio waingie kwa sherehe, ndio waingie kwa hekalu, walikuwa wanaosha miguu. Unaona kuna tini ambazo mpaka wa leo zinaosha miguu. Haleluya. Inaitwa kutawadha. Yalikuwa ni mitungi inawekwa maji ya kutawadha kama sijakosea. Ni hivyo John, so umekuwa pwani. Inaitwa kutawadha. John hajui. Sasa labda Pastor Morris inaitwa kutawadha. Yes, kutawadha. Anatoka Arusha anajua. Bwana asifiwe. Sasa ile mitungi ilikuwa hiyo kazi. Na hakika ilikuwa maji maisha. Na Yesu akasema jazeni maji. Na wakajaza maji. Na Yesu akawaambia choteni, pelekeni bwana harusi. Yesu hakusema iwe ndibei. Hakuna mahali alisema iwe ndibei. Alisema choteni mupelekee nani? Bwana harusi. Kwa hivyo maji yenyewe yalijua kusudi la Yesu. Nisikie. Muamini Yesu. Kusudi la Yesu na maisha yako, mimi nakwambia litatimia. Kusudi na Yesu. Wewe ndio nimewaambia usisumbuke na vile watu wamekuchukua. Usisumbuke na kile wachawi, usisumbuke. Mimi nawaambia, niwaambia wale walikuwa hapa Jumatano. Mimi siku hizi sisumbuliwi na wachawi. Na nawaambia ukweli, na wasikie. Mimi hawanisumbui na watanisumbua. Hata aje aketi hapa akiwa hana nguo, afanye sarakasi zake, mimi hanisumbui na wala siwezi muuliza. Mbona mnaniangalia? Hata nikijua mtu ni mchawi sahi simuulizi mimi. Anaketi hapa na nyamaza. Hallelujah. Tuone mwenye nguvu ni nani? Tuone mwenye nguvu ni nani? Ni yeye, ni Kristo Yesu. Ni yeye, ni Roho Mtakatifu. Mimi sisumbuki. Nilikuwa naambia hawa, ni Ijumaa ama ni siku gani Pastor Morris? Yes, it was on Friday.
Tulikuwa hapa tukiomba, tulienda sana nafikiri sina vini ama na nani mpaka sifikiri saa 9 kule. Bwana asifiwe. Saa 9. Na nikasikia vitu hapa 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 nje. Hao walikuwa wamepumzika. Nafikiri Bindi alikuwa hajapumzika na Mbena, hata Mbena alikuwa hajapumzika. Nikatoka nikaona mama pale ana visu, sio alikuwa anafanya fanya nini? Hapa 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 ana visu anafanya fanya sarakasi. Nikafunga mlango, hata sikumuuliza. Wakasika. Kasema akichoka ataacha. Akichoka ataacha. Sikumsumbua, sikumuuliza, nikasema akichoka ataacha. Lakini hatajua mwenye nguvu ni nani. Hatajua hata sasa, atajua mwenye nguvu ni nani. Nizo mabisu yake ya kijinga? Ama ni Roho Mtakatifu? Ama ni Kristo Yesu? Haleluya. Sisumbuke mimi na wewe usisumbuke katika jina la Yesu. Kusudi la Kristo Yesu litatimia. Haleluya. Mimi sikumuuliza, alikuwa ni mama, sikumuuliza. Kaachana naye. Sijui aliondoka saa ngapi. Wala sikutaka kujua. Na wala sitaki kujua kile wanafanya, shida zao. Tutajua mwenye nguvu ni nani. Haleluya. Kwa hivyo usisumbuke, kusudi la Kristo Yesu litatimia katika jina la Yesu, litatimia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutii, wakati Yesu akasema pelekea mwenye nani? Bwana harusi aonje katika jina la Yesu. Wacha nisome mstari hapa kisha tuombe. Niseme kitu. Mstari wa 9 nafikiria. Yes. Mstari wa 8. Akawaambia sasa, tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoionja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala hasijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo ulete iliyo dhaifu, lakini wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Alipopewa akaonja, akakasirika, akajua sasa huyu bwana harusi alituchezea. Alitaka wageni wa heshima wakunywe ile mbovu, alafu sasa wageni wa heshima na wenye cheo wakikunywa ile nzuri, wale ambao hawana maana wakunywa. Akamuuliza, wewe kwa nini umefanya ili jambo? Kwa nini wewe? Kamwambia watu wengine wote uleta divai the best hapa mwanzo wageni wanapata. Sasa uliweka hii kwa nini wewe? Akamtetesha. Biblia inasema bwana harusi hakujua. Bwana hawa hawakujua ilitoka wapi, isipokuwa Mariamu na wale ambao waliomtii Yesu. Nisikie katika jina la Yesu. Huenda ikawa people have written you off, still the best can come out of you. Haya ni maji. Haya ni tena yaliwekwa wapi? Mahali pa kutawadha nini? Miguu. Lakini kwa sababu ya Kristo Yesu, bwana harusi aliteta, akasema mbona hii uliweka wapi? Nisikie. Kristo Yesu anaweza akafanya jambo, na atafanya jambo, mimi nawaambia watashangaa, watashangaa. Imekuwaje? Umetokea wapi? Ilikuwaje? Iliendaje? Katika jina la Yesu. Cha muhimu ni kutii Yesu. Biblia inasema Mungu aliamua atatumia upumbavu, atatumia viumbe dhaifu, vile ambavyo havikuwa na maana katika dunia hii. Haleluya. Wenda leo wewe hauna maana. Sisemi hauna maana mimi, maana hakuna mwanadamu hana maana. By the way, siku hizi hakuna mwanadamu na dharau. Hata wachawi mimi siwadharau, ila nawaombea wakutana nguvu za Mungu. Narudia, siwadharau, ila nawaombea wakutana nguvu za Mungu. Wajue mwenye nguvu ni nani. Hiyo tu nawaombea. Na hiyo nitaomba mpaka itendeke. Wakutana nguvu za Mungu, wajue mwenye nguvu ni nani vini? Ni wao ama ni Mungu? Ni shetani ama ni Mungu? Hiyo nawaombea. Mimi sidharau mtu yeyote. Lakini huenda umedharauliwa mpaka wewe mwenyewe umejidharau. Haleluya. Unajiona wewe ni hovyo. Hata umekata tamaa, hata umevunjika moyo. Nisikieni. Kristo Yesu Bwana ana uwezo to make him best out of you. It is possible. It is possible. It is possible. It is possible. And he will in the name of Jesus. Hallelujah. Wanafunzi wa Yesu, linasema kina Petero, Mafarisayo walipowaangalia, linasema wakijua hawakusoma, wakijua hawakwenda shule, na ujasiri na vile wanajua maandiko na kile wanatenda, wakasema hawa hakika Mimi nakwambia katika jina la Yesu, ukitembea na Yesu ya kweli, mimi nakwambia maisha yako yatabadilika. Tofauti. Wachawi kijijini kwenu, hata kama walizika kondoo wakasema wamekuzika, walifanya wera watu katika jina la Yesu. Hata kama walizika mbuzi wakasema wamekuzika, haleluya. Hata kama walidunga dunga mbuzi ikiwa hai, maana wanafanyaga hivi, haleluya. Unajua kuna mzee mmoja ni tajiri. Mimi nakwambia shetani ana sarakazi sana. Kuna mzee mmoja ni tajiri kule pande za pwani. Sasa biashara zake zikaharibika, akaambiwa aende Tanga, huko kuna mganga mashuhuri. Akaenda Tanga, anasema akaitishwa kuku, na anasema akaambiwa atoe shati, na huyo ni mzee mnono, na kuku ikakatwa shingo. Akaambiwa vile kuku inaruka aruke hivyo, vile kuku inaruka, maana shinda zake zinaenda. Bwana asifiwe. Sasa hata kama walifanya hivyo, haleluya, hakuna awezaye Kristo Yesu. Hakuna awezaye Kristo Yesu. Tusimameni. Hakuna awezaye Kristo Yesu. Hakuna awezaye kupambanua Kristo Yesu. Tukiwa na Kristo Yesu hakuna tuwezaye, hakuna atakayetuweza katika jina la Yesu. Tutaenda mbali, tutaenda mbali. Kwani hamjui moto yetu hapa ni hiyo? Tutaenda mbali sana, tutafanikiwa, tutakuwa matajiri, tutaendelea, tutaongezeka, tutapona, tutanawiri, tutaenda mbali, hata ng'ambo. Pastor Morris, tutaenda. Haleluya. Tutakuwa na harusi mingi, tukianza na ya nani? Ya Pastor Morris. Wataiona. Wachibu walidunga dunga mbuzi. Unashangaa. Wataiona. Na walike kila mtu. Haleluya. Wakufa wakufe. Unajua, Sema anacheka, yeye anajua anasema nini. Wakufa wakuumwa wakusononeka wa. Haleluya. Lakini tutaenda mbali. Tutaenda mbali. Tutaongezeka. Tutakuwa wengi. Haleluya. Tutapaki magari. Hata kama una sumuni, amini. Katika jina la Yesu. Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Tuinueni mikono yetu. Haleluya. Kumjua Kristo ni jambo la maana katika jina la Yesu. Hata kama ni msichana, hata kama ni mama, hata kama una kumjua Kristo ni jambo la maana katika jina la Yesu. Kuwa na Kristo ni jambo la maana katika jina. Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Yesu, tumesoma katika neno lako. Divai ilipoisha pale Galilaya ya Kana, na ulipoambiwa Bwana, katika jina la Yesu, ulitengeza the best katika maji ambayo yaliwekwa katika mitungi ya kutawadha. Baba, katika jina la Yesu, tumesoma tena katika kitabu cha Wakorintho 1:27, neno lako linasema unatumia vyombo dhaifu ili kuaibisha vile vinafikiria vina nguvu, unatumia vile vinyonge ili kuaibisha vile vinafikiria vina hekima. Baba, naomba kwa sababu ya watu hawa wengine Bwana, katika jina la Yesu, kule wametokea, wamejulikana watakuwa kitu. Baba, wameambiwa watakuwa kitu, mambo yamefanywa, mazingaombwe yamefanywa, uchawi na uganga na lahana, kila aina ya takataka, kila mashutumu, kila hukumu. Baba, kila kitu kimefanywa na ibilisi amefikiria ya kwamba amemalizana nao, lakini Yesu mwana wa Mungu uliyetengeza divai kutoka kwa maji tu, ninaomba katika jina la Yesu, tengeza kitu cha maana kutoka kwa watu hawa. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliyejawa na uwezo, uliyejawa na nguvu, katika jina la Yesu, ni wewe yule jana, ni wewe yule leo, ni wewe yule hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ni wewe yule jana, ni wewe yule milele, haubadiliki Bwana. Kile ambacho Bwana ulikuwa unatenda katika jina la Yesu siku zile Bwana, hata wa leo Kristo Yesu unatenda Bwana. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu uliyetengeza divai kutoka kwa maji, ninaomba Bwana katika jina la Yesu kwa watu hawa Bwana, tengeza kitu cha maana, wafanye watu wa maana katika jina la Yesu.
Wafanye watu wa maana, Mungu wa mbinguni, wafanye watu wa maana. Yesu Kristo mwana wa Mungu, wanafunzi wako walipotembea nawe, ingawaje walikuwa si wasomi, Mafarisayo walipowaona walisema ya kwamba hawa walikuwa na Yesu. Yesu, ninaomba Bwana kwa watu hawa Bwana, kwa wamama hawa Bwana, kwa vijana hawa Bwana, hata kwa wazee, hata kwa watoto, una uwezo Yesu, katika jina la Yesu wafanye Bwana watu wa maana, fanya biashara zao biashara za maana, fanya ndoa zao, chochote ambayo ni chao kifanye cha maana. Ninaomba Bwana iwe ni barua ya kusomeka Bwana kwa uwezo wako, barua Bwana ya kusomeka Bwana ya uwezo wako, ya upendo wako Kristo Yesu. Naomba mchana wa leo ukuu wako Bwana katika jina la Yesu, ukuu wako Bwana katika jina la Yesu uonekane Bwana juu ya maisha yao, uonekane Bwana juu ya familia zao. Kristo Yesu mwana wa Mungu, uwezo wako Bwana uonekane Mungu, wakuletea utukufu, walete jina lako utukufu Bwana, walete ufalme wako utukufu Bwana. Ninaomba Bwana mchana wa leo yala yawezekani yawezekane Bwana katika maisha yao, katika jina la Yesu. Mahali hapana njia wafungulie njia, mahali hapana mlango wafungulie mlango. Baba wa mbinguni, Kristo Yesu mwana wa Mungu, fanya jambo jipya, fanya jambo jipya katika maisha yao, fanya jambo jipya katika kanisa hili, fanya jambo jipya mwana wa Mungu, fanya jambo jipya katika jina la Yesu, uliyejawa na uwezo, uliyejawa na nguvu, Kristo Yesu mwana wa Mungu, ni wewe yule jana, ni wewe yule hata milele. Ninaomba Bwana, bariki watu hawa, bariki watu hawa, bariki watu hawa katika jina la Yesu. Bariki maisha yao, bariki njia zao, bariki familia zao, bariki kazi ya mikono yao, uonekanie Mungu katika jina la Yesu. Mahali ambapo Bwana hapana njia, pawe na njia katika jina la Yesu. Mahali ilisemekana Bwana watafaulu, ninanena kufaulu kwao. Mahali walisemekana watainuka, ninanena kuinuka kwao. Baba, kila lahana kwa damu yako, kwa msalaba wako, kila laana imevunjika, kila laana imevunjika, laana za kikoo, laana za kizazi, laana za binadamu katika jina la Yesu Baba zimevunjika katika jina la Yesu, na wafunika na damu ya Yesu na moto mtakatifu Baba, wasingire walinde katika jina la Yesu. Ukuu wako Bwana uonekane. Imeandikwa, jicho lako Bwana lazunguka ulimwengu wote likitafuta Bwana aliyekamilika, aliyekuelekea, ili kwa ajili yake ujionyeshe kuwa mwenye nguvu. Baba, ninaomba kwa ajili yao, jidhihirishe Bwana kuwa ndiye mwenye nguvu kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya kanisa hii, jidhihirishe Bwana, ni wewe mwenye nguvu. Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu. Kristo Yesu Bwana, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu. Jidhihirishe kwa huduma hii, wewe ndiye mwenye nguvu. Jidhihirishe area hii, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu. Wanaowapinga Bwana kichawi na kiganga, naomba mchana wa leo wote ambao Bwana wanapinga watu hawa kichawi na kiganga, wote ambao Bwana katika jina la Yesu wanatumia nguvu za giza, wanatumia mamlaka ya giza kuwapinga watu hawa, kupinga maisha yao, Kristo Yesu kwa ajili yao jidhihirishe Bwana kwa wanaowapinga kiganga, wanaotumia maroho ya giza, wanaotumia maroho ya baharini. Wewe kanisa ni mwili wako, jidhihirishe kwao, watambue Bwana na wakiri ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu, kwa kuwa Baba wa mbinguni wewe ndiye mwenye nguvu. Kwa biashara zao ijulikane ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu. Wanaowapinga kichawi, wanaowapinga kiganga, wajue ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu kwa ndoa zao Bwana, kwa maisha yao. Yesu mwana wa Mungu, jidhihirishe ya kwamba wewe ndiye mwenye nguvu kwa huduma hii na kwa watu hawa. Baba, kuanzia sasa waanze kuwa na shuhuda za matendo yako makuu, za matendo yako makubwa katika jina la Yesu. Baba, ni asante, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini, tuseme amen. Na Bwana ajidhihirishe kuwa ndiye mwenye nguvu katika jina. Tuandaeni sadaka zetu na fungu.